Naam, mtazamaji, sauti ni ya kinyonge, sauti ni ya huzuni, sauti ni ya majonzi, sauti ni ya huruma sana. Hii ni baada ya taarifa ya mauaji ya kikatili, mauaji ya kinyama yaliyotokea kwa mtoto mdogo sana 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 mwenye umri wa miaka 6 huko jijini Dodoma. Mtazamaji, zimetufikia taarifa za mauaji ama za kifo cha mtoto mdogo Grayson anayeishi jijini Dodoma. Mtoto Grayson ni mtoto wa mfanyabiashara maarufu sana pale jijini Dodoma, Zainab Shabani kwa jina la umaarufu Jojo. Ameuawa ama amekuta amekufa kikatili baada ya kupigwa na kitu kizito mwilini kwake. Mtazamaji, mfanyabiashara Bi Zainab Shabani kwa jina la umaarufu Jojo alikwenda kutembea kwa maana kusherekea sikukuu ya Christmas na rafiki yake saa 6 usiku na kumwacha mtoto Grayson kwa maana mwanaye wa kumzaa ambaye ni mtoto wake wa kiume, akimwacha na rafiki yake bodaboda ama akimwacha na kijana wa bodaboda kwamba kana mtoto, mimi nakwenda kutembea na rafiki yangu. Walikubaliana, akakaa naye huyo mtoto. Bi Zainab anasimulia baada ya kwenda na rafiki yake matembezini, walirudi alfajiri. Walipofika ndani, Jojo anamwangalia mtoto, mtoto amemkuta amelala, ameanguka. Yani ameanguka, lakini ndio ile uangukaji wa kulala. Kumtikisa, kumshikashika mtoto hainuki, mtoto haongei. Kumkagua vizuri, ikagundulikana amepigwa na kitu kizito. Kumtafuta dereva wa bodaboda alioachiwa mtoto haonekani. Kumtafuta kwenye mawasiliano yake, kwa maana kumpigia simu, simu yake ikawa haipatikani. Jitihada za kumtafuta dereva huyo zikaanza. Mpaka sasa dereva wa bodaboda ameshakamatwa. Mtazamaji, kamishna wa jeshi la polisi jijini Dodoma amethibitisha juu ya tukio la mauaji ya mtoto huyu na ameahidi kuwasaka wote waliohusika na chanzo cha mauaji pia kitajulikana na kitafahamika. Mtazamaji, mfanyabiashara Bi Jojo amehadithia na amesimulia kilichotokea ama anachokikumbuka yeye kama mzazi kwamba alimwachia mtoto bodaboda, walishinda vizuri, hana kisasi na wafanyabiashara wenzake, ila hili limemshangaza naye pia amebaki amepigwa butwaa juu ya kifo cha mtoto wake wa kumzaa, mtoto wake wa kiume Grayson. Mtazamaji, mtoto huyu bila shaka picha za mtoto huyu zinaonekana hapo zinapita. Nimekuwekea picha za mtoto na picha za baadhi ya watu waliokuwa karibu na mtoto huyu. Mtazamaji, ikumbukwe mtoto huyu Grayson alikuwa ni miongoni mwa marafiki na mtu maarufu hapa nchini Tanzania, Chief Goodlove, ambaye wengi wao wanamfahamu kama tajiri mtoto, ambaye pia alikuwa akimonyesha huyu mtoto wakiwa wote wakienda matembezini. Mtoto akija Dar es Salaam anakutana na chifu, chifu akienda Dodoma anakutana na mtoto huyu, wakipiga picha, wakishare moments tofauti tofauti. Chief Goodlove pia hizi taarifa za kifo zimemfikia na ameahidi naye atakuwa sambamba na jeshi la polisi kuhakikisha hawa watu waliosababisha kifo ama waliosababisha mauaji ya kikatili, mauaji ya kinyama kabisa yanatokea. Mtazamaji, unaweza ukajiuliza kwamba imefika mahala wa Tanzania, wa Afrika wanauana kikatili kabisa kiasi cha mtoto mdogo, mtoto mwenye miaka 6 ambaye katika ulimwengu huu hajapambanua, anauawa na watu wasiojulikana, ama sababu ya kifo cha mtoto haijulikani.
Ni jambo la kusikitisha na ni jambo la kushangaza sana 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 katika huu ulimwengu wetu. Mtazamaji, ikumbukwe tuko mwishoni mwa mwaka, kwa maana hizi sikukuu zipo. Watoto wetu tutawaruhusu, tutawapeleka huku na kule, lakini na wasihi na kuwakumbusha wazazi wenzangu kuwa makini sana na matukio ya namna hii. Mtazamaji, mfanyabiashara Jojo amesimulia kwa uchungu kabisa juu ya hili tukio na ameonyesha kulipokea hili tukio kwa maumivu na uchungu wa hali ya juu sana. Mpenzi mtazamaji, jeshi la polisi jijini Dodoma limeahidi kuwasaka na kuwatafuta wale wote ambao wamehusika kwa namna moja ama nyingine juu ya tukio la mauaji ya kinyama, mauaji ya kikatili, mauaji ambayo yameamsha hisia za watu wengi, hasa ukipita kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vikubwa vya habari hapa nchini Tanzania vimeripoti hili tukio, na mitazamo ya wakubwa wengi katika vyombo hivyo wameonyesha kushutushwa na kushangazwa na tukio hili lilivyotokea. Mpenzi mtazamaji, familia ya mtoto Grayson mwenye umri wa miaka 6 imelikabidhi jeshi la polisi jijini Dodoma kushughulikia na kuwakamata hawa wote waliohusika na kifo cha mtoto wao Grayson. Mtazamaji, Chief Godlove naye hakukaa kimya, amemwaga chozi juu ya mauaji ya huyu mtoto na kuahidi kwamba atawasaka na kuhakikisha wanakamatwa hawa wote waliohusika na kifo cha rafiki yake ama na kifo cha mtoto wake wa kumlea. Ni mtoto ambaye amekuwa akisapotiwa sana na Chief Godlove kama nilivyokuambia hapo mwanzo, lakini pia kama unavyoziona hizo picha zao, moment zao tofauti tofauti ambazo wamekuwa wakishare kwenye mitandao ya kijamii. Mtazamaji, hili tukio likufikirishe na likufanye uwe makini sana na sikukuu hizi, hasa hasa hawa watoto wetu tusiwaache mikononi mwa watu ambao hatuna uhakika nao, hatuwajui kiundani sana, kuepusha matukio kama haya. Mtazamaji, matukio mengi zaidi ya haya tutakuwa tunakuwekea hapa hapa kwenye YouTube channel yetu inayokwenda kwa jina la Bongo Brush. Nikusihi na nikuombe ku subscribe na ku comment na ku turn on notification ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu pale tunapoziweka hewani. Asante.